Habari za muda huu, natumai uko vyema popote unaponisikiliza. Ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo Alhamis tarehe 17 mwezi wa 7 2025. Tuanze na nyota ya kondoo au punda Aries. Kwa nini uteseke? Ni suala la kujiuliza. Nyota yako ni tajiri mno licha ya ukali ulionayo siku ya leo. Utaelekea kule unapoona sawa zaidi kwako. Neema, mapigano yako na adui yako, aidha kwa maneno na kadhalika, hayatatimia. Ahadi nyingi zisizotimia zitakuja kwako. Nyota ya ng'ombe, mashaka ulionayo yatatambulika. Msaada unaopata ni mdogo sana. Dakika zako siku ya leo ni muhimu sana, kwani utaongea vitu vyenye thamani kubwa na vitakavyokupa mwanga mwema. Nyota ya mapacha au Gemini, utaumizwa kwa kiasi fulani na mtu ambaye haukuzania kama ataweza fanya hayo. Mchana wako utakuwa mzuri, lita ya jioni kuwa na stresi za hapa na pale. Nyota ya Kansa au Kaa, hapo ulipo sio sehemu yako halisi utakayotakiwa uwepo siku ya leo. Maneno mengi unayosikia huko mtaani kwako yapotezee, kwani hayatakufaa kitu. Waache wafikirie vile wanavyofikiria. Nyota ya Simba au Leo, utaona thamani ya mtu siku ya leo. Akiba yako utaitumia kiasi, mikono yako itakuwa karimu siku ya leo, na pia magumu yako yatapungua. Nyota ya Vigo au tunaita mashuke, utagubikwa na mawazo yaliyokuwa yanakutesa muda mrefu. Hafifu yako ya mkononi itaonekana licha ya kufichwa kwa muda mrefu. Ujirani wako utakuwa mwema. Nyota ya Libra au Mizani, maajabu ya siku ya leo kwako si tukio la kuogopea, kwani lishawahi kukutokea. Maneno mema yatakutoka mdomoni mwako na yatakuwa kipaumbele cha kupendwa sehemu fulani. Mambo yako yataenda ndivyo sivyo. Nyota ya Nge au Scorpion, watakaobuni kitu kwako kwa ajili ya njama za kukutoa siku ya leo huenda wakadhalilika. Usiogopee maneno mengi sehemu, kwani neno moja huenda likaonekana baya na kukuharibia. Mafanikio yaliyo juu yatakuja kuwa na amani. Nyota ya Mshale, saidia sehemu ambao utaweza saidia na jitoe kwa moyo safi siku ya leo, licha ya kuwa malipo ni duni. Utajipa madaraka ambayo si yako, kuwa makini na hilo. Nyota ya Mbuzi, maafikiano yako hatatimu. Safari za ghafla utazikataa siku ya leo. Utapata uhalali wa jambo fulani ambalo umelifuatilia muda mrefu. Zima taa ya shida na mashaka yako. Nyota ya Ndoo, wewe ni mtu mwema sana kwa rafiki zako na familia yako, licha ya kadharaulika au kutengwa. Beberu atakukoromea na hautamuacha kwa hilo. Siku ya leo pesa kwako zitakuwa kushoto, licha kusogea kidogo kulia. Nyota ya Samaki, gharama unazotumia kwa mtu fulani, fadhila zake utaziona, japo hautazitegemea zaidi. Kutojali kwako siku ya leo kutakufanya ukose jambo la muhimu sana. Zinduka, zinduka kwa 70%. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja la Saadilhabshy. Zawadi yangu kwenu siku ya leo marafiki zangu, siku zote mafanikio yako yapo nyuma ya vitu unavyoviona ni vigumu kwako. Ndiyo pale penye hofu, penye aibu, penye kazi ngumu, ndipo palipo na zawadi ya maisha yako. Watu wengi hawafanikiwi si kwa sababu hawawezi, bali wanakwepa vitu vigumu. Ukiamua kukabiliana na hofu zako, ukakumbatia ngumu, utavunja milango ya mafanikio. Utaishi na ndoto mpaka lini? Fanya, jiamini sasa, chukua hatua.